Kwa hapa Misri unazungumzwa namna gani?
Kwa ujumla mchezo huu wa Misri mpaka sasa hivi naweza nikasema kwamba hawajiamini, yani hawaamini kwamba ushindi waliopata Dar es Salaam utawavusha katika mechi ya leo. Unajua tuzungumze ukweli kwamba Simba inatambulika sana hapa.
Siku nyingi hazijatokea vurugu hapa Misri kwenye upande wa michezo. Kwa nini bado kumekuwa na katazo la mashabiki kuingia wachache uwanjani?
Unajua Waswahili wanasema tahadhari kabla ya hatari, kwa sababu ni matukio ambayo yalishatokea. Hakuna uhakika zaidi kwamba hayawezi kujirudia pindipo watu watarudi kama zamani. Kwa hiyo bado wanaendelea kudurusu hiyo hali. Nadhani mbele huko wanaweza wakafungulia, lakini bado wanaendelea kuiangalia hiyo hali, na ndio maana unakuta mechi za vilabu wanaruhusu kwa idadi fulani ili kuweza kulimit wale watu. Lakini kwa mfano kama timu ya taifa ya kwao angalau kidogo wanaruhusu wengi, kwa sababu kwa upande wa timu ya taifa hakuna matukio kama hayo. Kwa mfano Misri anacheza na Tanzania au nani nani inakuwa, lakini issue ni vilabu na hasa vilabu vyao wao wenyewe kwa wenyewe, lakini pia wanashindwa kuamini hata vilabu vya nje, na ndio maana katika vilabu unakuta wanatoa idadi ndogo tu ya washabiki wale wote wale. Labda tu ni kwa kuongezea maelezo, wale wote wako under control, wote wale under control. Unaona ba, sisi ambao ni wageni pia tunakuwa under control pamoja na tiketi tulizokuwa nazo.
Unaposema under control unamaanisha nini hasa?
Kusudia kwamba pamoja na tiketi tuliokuwa nayo, lakini huwezi kuingia bila kuwa na passport. Ehe. Yaani unatoa ticket, unatoa na passport, alafu wana mashine zao ambazo wanaiskani ile. Kwa hiyo mwisho wa siku wanajua washabiki wa Simba wameingia wangapi na kwa jina mmoja baada mwingine na kwa picha yake. Sasa sikwambii wenyewe wa Egyptian wanapoenda kununua katika zile window lazima wapeleke vile vitambulisho vya taifa, ambapo na wenyewe pia wanachukua maelezo yake yote. Kwa hiyo wanajua 20,000 kwa majina walioingia na kwa picha zao. Kweli ikitokea lolote wanajua tunaanzia wapi. Ndio maana nikasema washabiki wote wako under control. Ndio taratibu zao.
Sawa bana. Kwa hiyo taarifa tu ni kwamba wanaingia mashabiki 20,000 katika mchezo wa leo na uwanja wa Cairo International unaingiza mashabiki 70,000. Kwa hiyo kama watakaoingia katika mchezo wa leo ni 20,000, maana yake ni kwamba sehemu kubwa ya uwanja itabaki kuwa patupu. Mashabiki 20,000 ni wachache mno kulinganisha na ukubwa wa uwanja. Hii maana yake ni kwamba Simba Sports Club tuna uwezo, hatutakuwa na pressure yoyote kutoka majukwani, lakini na sisi tumejipanga kadri tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunakuwa na mashabiki kadha wa kadha katika mchezo wa leo. Mechi yetu ni saa 4 kamili usiku kwa saa za hapa Misri, sawa na saa 5 usiku kwa saa za nyumbani Tanzania. Kwa sasa vijana wamepumzika wakisubiri muda wa kwenda uwanjani. Viva Simba, viva Tanzania. Hii ni Simba TV. Tunakwenda kusoma magazeti na Bwana Fadhili atuambie Wamisri wanaizungumziaje mchezo huu, lakini Simba Sports Club kwa ujumla nayo inazungumziwaje hapa nchini Misri.
Wayurahin ala dami aljamahir wabni Shahata yahlim bitahqiq almufaja. Maana maneno haya ni kwamba kocha wao ambaye ni Mswiz amewataka wachezaji kuwa na tahadhari sana na Simba, lakini pia nguvu yake ameiegemeza kwa upande wa washabiki. Lakini pia Shihata Sheikha, samahani sio Shihata, Ibn Sheikha, yeye anasema kwamba anaota kutokea surprise kubwa katika mechi ya leo.
Huyo Sheikha ni nani?
Ni katika moja ya safu ya au benchi la ufundi la klabu ya Ahli. Yeye anasema kwamba ana ndoto au inamjia ndoto kwamba lolote linaweza likatokea uwanjani. Ukiangalia timu hizi mbili zina uwiano fulani, kwa maana wamehesabu mechi 9, huyu kashinda 4, huyu 3, draw 2. Wanaona ni mechi timu ambazo zina kauwiano fulani katika matokeo yao. Kwa hiyo amejaribu kuwatahadharisha wachezaji wake wawe makini sana, wasija wakatoa fursa mgeni akapindua matokeo na akaiondoa klabu ya Ahli. Haya ndo maelezo kwa kifupi au kwa haraka haraka kutoka gazeti Al-Masry Al-Yawm ambalo limeandika hivyo.
Kwa Waonesha tu hapa, hilo ndio gazeti la Al-Masri Al-Yaum.
Kwa hiyo hili ni gazeti la Al Ahram, na katika magazeti makubwa hapa nchini, na lenyewe limeandika kwamba Ahli inatafuta kuingia hatua ya nusu fainali katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika mbele ya Simba ya Tanzania, lakini kocha atahadharisha juu ya uwezo wa Simba kubadilisha mchezo kwa haraka sana kutoka ulinzi kwenda kushambulia. Yaani Simba wana uwezo mkubwa wa kubadilisha mchezo kwa haraka mno kutoka katika ulinzi kwenda kushambulia kwa wakati mmoja.
Hapa ni Sheraton katika jiji la Cairo, moja kati ya majiji makubwa kweli kweli barani Afrika, lenye wastani ya watu takriban milioni 10 wanaoishi hapa katika jiji la Cairo. Mnyama Simba Sports Club yuko hapa Cairo akijiandaa ama akisubiri mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Hivi sasa ni mchana, tukijiandaa kusubiri usiku ambako mechi yetu na Al Ahly inakwenda kuchezwa katika uwanja wa Cairo International. Na kwa sasa tayari mashabiki wa Simba wanaoishi hapa Cairo wameshaanza kujongea kambini wakisubiri muda wa mchezo waende wakaishangilie Simba yao. E bwana, Cairo kumenoga sana, Cairo kumependeza sana. Na leo nakwenda kuzungumza na mashabiki wa Simba.
Tumaini langu kubwa ni ushindi, kitu cha kwanza, na kauli ambayo tunakwenda nayo, imma nasru imma shahada. Kwa lugha ya nyumbani tunasema kufa kupona, liwalo na liwe, Mwarabu anakufa katika ardhi ya kwao. Ni hayo tu.
Ima nusuru ima shahada, kufa au kupona hiyo. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani mnyama?
Mimi naitwa Suleiman Yusuf.
Suleiman, unaozungumziaje mchezo huu Simba dhidi ya Al Ahly?
Mchezo wa leo ni mchezo ambayo ni tunahitaji kuwa ni wa kihistoria kwa sababu ni tukiangalia matokeo ambayo tumeyapata nyumbani hayakuwa mazuri, lakini mchezo wa leo ni mchezo ambao kila mmoja ana shauku kubwa, na katika jiji la Cairo kila shabiki anaozungumzia mchezo wa leo kwa ukubwa wake, na mashabiki watakuwa ni wengi sana kwa upande wetu wa Tanzania, na takriban mashabiki 400 mpaka hivi sasa. Lakini tumejiandaa na vigoma na mavuvuzela kwa ajili ya kwenda kushangilia kwa nguvu kuanzia dakika ya mwanzo mpaka ya mwisho, na tunaombea wachezaji wawe na nguvu zaidi, waweze kupambana na tutoke na ushindi siku ya leo na tuweze kutinga nusu fainali.
Wenyewe wa Cairo wanaozungumziaje mchezo huu?
Wenyewe wa Cairo kwanza, wao kama wao pia wanaihofia Simba, yani wanatuhofia sisi kwa sababu hawana ile matumaini ya moja kwa moja kwamba wataingia kushinda. Hapana.
Matumaini yangu makubwa leo ni kwenda kuandika historia kwa mara nyingine, mara baada ya kufanya historia kubwa sana ya katika soka la barani Afrika.
Lolote linawezekana kwenye football.
Lolote linawezekana, amesema hivyo Ngupe. Bana, umejiandaaje usiku wa leo kwenda kumshangilia mnyama?
Leo nimejiandaa kwa nguvu na mali, jasho ili kwenda kumshangilia mnyama. Tunahakikisha tunatinga nusu fainali.